Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Soma msomaji wangu.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndiyo.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Ndiyo.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndiyo.
Kama ukitenda vema hutapata kibali?
Ndiyo.
Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana apewe sifa sana. Mstari wa 6 na wa 7 anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjama? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Anaendelea kusema, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, naye inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Anasema mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kwa kibali inafungua mlango wa wewe kupata nafasi. Kibali inafungua mlango wa wewe kupata nafasi. Kwa leo tutazungumzia baadhi ya nafasi chache, maana zipo nyingi. Moja ilihubiriwa Ijumaa. Sasa kibali kinaanza kwenye maisha ya mtu pale anaposikia sauti ya Mungu. Maana tunazungumzia kibali cha Mungu, kibali kwa watu wa Mungu. Sasa kibali cha kimungu kinaanza pale mtu anaposikia sauti ya Mungu na kutii. Unaposikia ile sauti ukaitii, kibali kinafunguka. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 na mstari wa 20, Ufunuo mlango wa 3 na mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni. Bwana anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Kwa hiyo anasimama mlangoni, anabisha mlango. Una uwezo wa kufungua, una uwezo wa kutofungua, halazimishi. Ila anasema tazama nasimama mlangoni. Anabisha hodi. Akishabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Ambayo sasa hiyo ni hatua ya kwanza ya wewe kusikia sauti, kulisikia neno la Mungu. Kama Rumi 10 mstari wa 17, kusikia ukafungua, akaingia, akafanya makao, kibali kinafunguka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kumkaribisha awe Bwana kwenye maisha yako, ayatawale maisha yako, umuishi yeye, tabia yako, mwenendo wako ugeuzwe. Kama Waibrania 12 mstari wa 3 anasema mgeuzwe. Unapogeuzwa na kuiacha tabia zote za duniani, unageuka. Yesu Kristo anaanza kukufundisha tabia zake za kuishi. Utembeeje, Uishije, ukaeje. Ndipo sasa Bwana anapokutengeneza kutokana na kutembea kwenye mwenendo wake, kibali kinafunguka. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo cha kwanza, kuokoka ni lazima ili upate kibali cha kimungu. Kama hujaokoka, huwezi ukapata kibali cha kimungu. Kibali cha kimungu lazima kwanza uokoke, ufanyike mtoto. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12, uzaliwe kwa Roho. Ukishazaliwa ukafanyika mtoto, Bwana sasa anaanza kutembea na wewe, anafungua milango ya kibali. Bwana apewe sifa sana. Unaona wakati Daudi anakwenda sasa kupigana na Goliati, Sauli anauliza kwenye mlango wa 17 mstari wa 55, kijana huyu ni wa nani? Huyu ni mtoto wa nani? Lakini mwanzo kumbuka, ukirudi nyuma, aliyekuwa akimpigia kinanda Sauli wakati nguvu fulani zinampanda ni huyu kijana Daudi. Anapiga vyombo pale, kila nguvu ile ikimuingia, Daudi anapiga vyombo, anaburudika, anafunguka. Lakini bado hajamjua jina. Sasa anakwenda kukabiliana na Daudi na Goliati, anauliza, na Abineri akusubutu kumwambia jina. Lakini wakati Daudi anarudi amebeba kichwa cha adui, Abineri alikimbia akamkumbatia Daudi, yani kwa furaha, alafu akampeleka sasa kwa Sauli. Sasa tuliposoma mlango wa 18, Daudi alipofika tu, alipomaliza kuongea na Sauli, roho ya Yonathan ikashikana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. La pili, Sauli akamtoa siku ile ile, akumwacha tena arudi nyumbani. Akamweka awe mmoja wa wale ambao wanakaa kwenye kambi ya Sauli. Lingine, mstari wa 3, Yonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathan akalivua joho lake aliyokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotuma na Sauli, akatenda kwa akili. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukitenda vyema utapata nini? Kibali. Kilichomfungulia Daudi mlango wa kukaa kwa mfalme, ametenda vyema. Kama asingetenda vyema asingepata kibali. Lakini alitenda vyema, ndipo chanzo cha Sauli kumpenda. Lakini la pili, akamweka nyumbani kwake, hakutoka tena. Akawa ni mmoja wa wanajeshi waliokuwa wanatumwa, na kila alikotumwa Daudi alitenda kwa akili. Kwa kibali kilifunguka mpaka si kwa Sauli tu, mpaka kwa watu wote wa Israeli. Jina la Daudi likasambaa, lakini siri kubwa alikuwa anatenda vyema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ukitenda vyema unapata kibali. Kazini ukifanya vizuri hautegei. Wewe muda wote unafanya kazi na kazi yako inaonekana, unaanza kupata kibali. Ukisikia kuna mfanyakazi bora, ujue anatenda vyema, anafanya vizuri. Anapofanya vizuri anapata kibali, anapewa nafasi ya mbele. Zawadi ile anapewa siku ya wafanyakazi bora, naye anapewa, lakini amefanya vyema, akafunguliwa mlango wa nini? Wa kibali. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Twende Luka 5. Kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 5. Bwana apewe sifa sana. Tunakwenda kusoma kisa hichi cha Yesu, ni cha halisi kabisa. Alikuwa anahubiri pembeni ya bahari na watu walikuwa wengi wanamsonga, na pale kulikuwa na vyombo viwili, akakiona chombo kimoja, Na wale watu walikuwa wamefanya kazi usiku kucha wakivua, hawakupata kitu. Kwa hiyo kawaida wavuvi asubuhi, mchana ule ndio wakati wa kuchunguza chunguza nyavu zao kama zimekatika. Kwa hiyo Yesu akaiona kile chombo kimoja, akachagua kile cha Petro. Na Petro pamoja na kuchoka hakukataa chombo chake kutumika. Alikubali, akasogeza pembeni kidogo kwenye maji ili wale watu wasimsogelee kwa ajili kunakuwa na maji na watenga. Kwa hiyo wakati akahubiri, akatumia kile chombo, akahubiri, akamaliza kutumika. Kilichofuata sasa, anamwambia Petro, tweka kilindini. Petro akatii. Alipofika kilindini, anambia sasa shusha nyavu. Petro alijaribu kujitetea pale kwa sababu yeye ni mvuvi mzoefu, anafahamu wakati wa kupata samaki ni usiku, lakini sasa ni mchana. Anasema tumefanya kazi usiku kucha ya kuchosha, hatujapata kitu. Kipindi ambacho wanajua ni kipindi cha samaki kupatikana, lakini kipindi hicho hakuna samaki. Wavuvi wanajua usiku wanakwenda na karabai, wanakwenda kwenye kilindi, wanatega nyavu zao, wanawasha ile karabai, wanafuata ule mwanga ndio wanaingia kwenye nyavu, na walikosa kwa wakati ule. Sasa anawaambia tweka. Petro akatii, akatweka nyavu kilindini. Kilichofuata ni mlipuko wa samaki wengi mpaka nyavu zilitaka kukatika. Petro ilibidi ashangae. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha kwanza Petro alitoa chombo chake kitumike. Cha kwanza alitoa chombo chake kwa hiari kabisa bila kuangalia amechoka. Na Yesu akatumia kile chombo. Baadaye alipotumia kile chombo ndipo kibali kikafunguka sasa kwa Petro cha kubarikiwa. Ndipo sasa anapotweka akapata samaki wengi mpaka Petro akashangaa. Lakini cha kwanza Petro alitoa chombo chake kitumike. Na tuko kwenye hatua ya kusema ukitenda vyema unapata kibali. Alitenda, alitoa chombo chake kitumike. Kulipotumika Bwana amekitumia. Tayari Bwana ameshawaombea watu, wengine wameijua neno. Sasa imefika kipindi cha huyu mwenye chombo naye kubarikiwa, akapata kibali kwa sababu yeye amejitoa. Sasa ni wakati wa Mungu. Mungu alipomtazama akaona ule ukarimu na wema wake, ndipo akaanza kubarikiwa. Bwana apewe sifa sana. Na hizi baraka ni nyingi kiasi kwamba zilisambaa kwenda kwa rafiki zake. Petro hakuwa mchungu, aliwashirikisha. Chombo chake kimejaa, cha pili kikajaa, akazisambaza zile baraka, baraka zile za Mungu zikaanza kuflow kwa wengine. Lakini chanzo alitenda vyema kutoa kile chombo. Alikuwa na idhini ya kukataa, maana pale kuna vyombo angekataa kwa sababu amechoka, lakini alikubali, akatoa chombo chake kitumiwe na Yesu. Uko tayari kutumiwa na Bwana? Uko tayari kutumiwa na Bwana? Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Ukitenda vyema, mlango unafunguka. Mlango. Mlango. Sisi tuna mzee wetu mmoja, sitaki kumtaja jina, alishatangulia mbele za Bwana, kwa anasali pale kwa Manjala. Yule mzee napata historia yake. Alikuwa ni wakili, lakini kipindi bado Mungu hajambariki. Manjala alikuwa na mkutano kule kusini. Wakaandaa kwaya, waende na kwaya na wahubiri, waende wakafungua, wanahubiri kule, wanafungua na kanisa. Kwa hiyo walikuwa wanaweka neema kabisa. Wakachanga hela zikapungua 250,000. Kwa hiyo ikabidi wakasema sasa tufanyie, tuahirishe mkutano, wasiende tena. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa anasali pale, akamuuliza mchungaji, mbona nasikia muendi tena? Kuna shida gani? Akamwambia, da, tumechanga pamoja kuchanga, hela tulizopata hazitoshi. Akasema tumepungukiwa 250,000. Yule mtu alikuwa na 250,000 tu benki, 2.5 tu. Ameificha kweli. Akamwambia mchungaji, safari muipange kama ilivyo. Akaenda akatoa hela zote zile, akafunga akaunti, akamletea mchungaji. Ukaenda wakahubiri vizuri kule, wakamaliza na watu wakaokoka wengi, na tawi likafunguliwa kule. Wakarudi Yule mtu milango ilianza kufunguka. Kesi zake zikawa ni kwenda mpaka nchi za nje. Na Mungu akambariki sana. Ametangulia kwa baba, lakini amejenga makanisa mengi sana. Lakini chanzo cha baraka zake alipotoa, alipotenda mema, Mungu akambariki. Leo watoto wake wamebarikiwa. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna kitu kilimgusa Mungu na Mungu sasa akaamua kufungua. Sasa amefunga akaunti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa hivi kipindi yule mzee yupo, akaunti zake, fungo lake la 10 aleti kwa bahasha. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Ukitenda vyema unapata kibali. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Luka 7 mstari wa 2 hadi wa 10. Luka 7 mstari wa kwanza wa pili hadi wa 10.
Wa 10. Kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 2 hadi wa 10. Na mtumwa wake akida mmoja
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi.
alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Ndiyo. Naye ni mtu aliyempenda sana.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje kumponya mtumwa wake.
Ndiyo.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili,
Ndiyo. Amestahili huyu atendewe neno hili.
maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Hapa hapo tu. Bwana asipewe sifa sana.
Amen.
Utaenda kusoma mwenyewe. Utaona pale wale wazee wanatumwa na akida, na huyu akida ni Mrumi. Kipindi cha utawala wa Rumi pale Israeli. Sasa huyu mtumwa ni mtumwa ambaye alikuwa anapendwa sana na akida na anaumwa. Lakini mtu huyu akida alisikia habari za Yesu, jinsi alivyokuwa akihubiri na jinsi Mungu alikuwa akimtumia kuwafungua wengi. Kwa hiyo sasa alijiona stahili, akatuma wazee. Wale wazee walipokwenda, waliposimama mbele za Yesu, kuna hoja wameijenga ya kumshawishi Yesu afanye kitu. Namba moja, anasema anastahili atendewe. Kwa nini? Kwa sababu analipenda taifa letu. Namba mbili, ametujengea sinagogi. Kwa hiyo hivyo vitu vikazungumza mbele za Yesu. Wale wazee wamewakilisha hivyo vitu. Yesu alipoangalia vile vitu vikafungua mlango wa yule mtu kupata kibali. Bwana apewe sifa sana. Ndipo sasa yeye Yesu akashawishika aende kwa yule akida. Akida alipokutana naye akamwambia, hapana, sema neno. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema neno. Lakini chanzo, kuna vitu akida alifanya vikafungua mlango wa kupata kibali. Ametenda vyema, naye ikamgusa Mungu na Mungu akamponya mtu.